Mbia kalale ndani, unanipigia pigia kelele hapa.
Toto, toto, mama toto, toto,
Jamani Mage, nimechoka na kelele zako, nenda ndani kalale.
toto, mama, mama toto,
Kalale huko ndani, nimekwambia ukalale ndani, unanipigia kelele tu hapa.
mama toto,
Haya, yaani wewe mwanamke usemwi, muda sio mrefu nilikuwa nakuwazia hapa.
Eh, ulikuwa unanisema kwa mazuri au kwa mabaya?
Karibu.
Kwa mabaya.
Mbona kwa mazuri tu rafiki yangu, yaani bora hata umekuja.
Ehe, Mage amerudi lini?
Ndugu yangu Mage ana kama wiki yupo hapa nyumbani, na wewe ulivyonisura sasa, matatizo niliyokuwa nayo ndugu yangu, yaani acha tu. Ngoja nimbembeleza aingie ndani ili tuongee. Mage, Mage mama, amka mama, uende ndani ukalale mwanangu.
mama.
Amka mama, aya, amka mama, mtoto eh. Amka mama, twende ndani ukalale. Basi mama. Haya ndugu yangu, tuongee.
Kwani Mage anaumwa?
Mwenzangu, acha tu.
Mm. Mm.
Kichaa chake kilipanda, Mage akaondoka.
Eh.
Kaondoka karudi hapa ni mjamzito.
Eh, Mungu wangu.
Sijui hata nianzie wapi ndugu yangu, aibu niliyokuwa nayo.
Eh.
Hebu nishauri, yani kama vile tu Mungu amekuleta hapa. Yaani sielewi hata naanzia wapi.
Eh.
Hivi kweli kwa hali aliyokuwa nayo Mage, kweli mwanaume unaweza kumbebesha yule mtoto ujauzito na kile kichaa Mungu wangu? Yaani hata sielewi. Bora hata huyo baba wa mtoto angekuwa anajulikana. Ni heri labda ningetiwa moyo kwamba nimlee hata na mjauzito wake. Haya mimi ndugu atanionaje? Jamaa wanaonizunguka watanionaje? Yaani hata sielewi ndugu yangu. Hebu nishauri basi.
Yaani hapo cha kukushauri mimi sioni. Nataka tu nikushauri tuende tukaitoe hiyo mimba kwa sababu hiyo kweli ni aibu. Yaani ni aibu mtaani, mtaa wote huu wanaotujua kweli Mage sasa hivi ana mimba tena. Sasa tufanyaje rafiki yangu? Mimi nachokushauri ni hicho tu, tuende tukamtoe hiyo mimba.
Yaani ndugu yangu, ile mimba ikitoka, yaani ndo nitakunywa nitakula. Yaani hapa sina hata amani. Naomba unisaidie shoga yangu.
Yaani hapo umefika shoga yangu, mimi nakusaidia. Si unanijua ile mambo yangu, si unataka ile mimba itoke tu. Shoga yangu mimi nakusaidia. Yaani kwa hilo ondoa shaka. Nani asiyenijua hapa bwana? Mimi ndo mama pesa bwana. Yaani wewe nakupa dakika 2 tu hapa, naenda nyumbani, naenda kujiandaa mamiti shamba na kuletea.
Yaani ndugu yangu, hebu fanya haraka. Kama ndo hivyo, yaani mbona unanitia moyo?
Sasa hivi tu shoga yangu na wewe nakuja.
Sasa hivi shoga yangu, mimi mwenyewe nakusubiri. Wai basi.
Hapa sasa hivi tu wewe simama hapo hapo mimi nakuja.
Saa hizi saa 3, fanya haraka.
Basi maneno mengi ya nini, nakuja.
Aya, aya. Mama, hebu kuweka miguu hapa. Au kalale chumbani basi. Yaani wewe mtoto ni mbishi. Nimekwambia kalale chumbani, nimekuja kulala sebuleni. Jamani. Karibu. Karibu. Asante. Yaani wewe ndio shoga wa ukweli. Haya mwaya, baadaye nitakupigia simu. Haya. Asante sana. Mage. Mage. Amka mwanangu. Amka mwanangu. Toto eh. Toto eh. Aya, amka mwanangu. Yaani utazaa katoto kazuri. Eti eh. Hapa nakupa dawa, utazaa katoto kalembo mwanangu. Kazuri kama wewe. Umesikia mama? Haya mwanangu. Haya. Yaani mtoto atakuwa mzuri mwanangu. Sije nikazidisha. Ngoja niweke imejaa ili itoke haraka. Mwanangu. Haya kunywa.
Akitazeni mama.
Katoto kazuri mwanangu kanatoka. Yaani kama wewe mwanangu mrembo. Kunywa mama eh. Mwanangu kunywa, mwanangu mzuri. Mwanangu mzuri kunywa. Jikaze hivyo hivyo mamangu. Yaani wewe utazaa katoto kazuri mwanangu. Kazuri kama wewe. Asante mwanangu. Pole, pole mama eh. Pole, pole mwanangu. Haya lala hapa mamangu eti.
Mtoto mzuri, yani anafanana na wewe. Yani tapata kajukuu kazuri. Lala mwanangu. Lala, lala mama. Jamani. Mungu wangu. Sijui itakuwa. Alo. Alo. Mungu wangu. Jamani. Alo. Yaani ndugu yangu huko hali ya maji imezidi kuwa mbaya. Naomba jamani tafuta hata mtumishi wa Mungu uje naye tufanye hata na maombi. Yaani nakuomba rafiki yangu fanya haraka Mage huko kazidiwa. Hata sielewi jamani mimi. Sielewi yani hata sielewi. Karibu. Pole mwanangu. Pole mama. Pole, pole. Pole. Yaani acha tu. Karibuni jamani. Karibu mama.
Asante.
Pole. Pole, pole.
Pole sana.
Asante mama.
Shida ni nini huyu mtoto?
Yaani mama, acha tu. Stori ndefu mamangu. Mimba. Sasa naona hali imezidi kubadilika, ndio nikampigia rafiki yangu simu.
Ndiyo.
Yaani hali yake kama unavyomuona. Pole, pole mama.
Basi ngoja tuombe kwanza.
Amina.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwaminifu. Tunaomba toba kwa ajili ya familia hii, tunaomba rehema kwa ajili yao. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya mwanamke huyu. Wewe ni Mungu uliye hai, mwaminifu. Tunaomba msamaha kwa sababu Mungu, wewe ni Mungu wa upendo, unayetupenda, unatuwazia mema. Lakini Bwana, mkono wako usinyamaze kwa ajili ya watu wako. Ninawaachilia mikononi mwako. Wewe ni Mungu baba yao, onekana kwa ajili ya binti huyu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu, simama mwenyewe ukamtetee na kumvusha salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naachilia Mungu, kasimame mwenyewe kumvusha salama kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mwanamke huyu. Pia Bwana, ninaomba neema yako na rehema. Mungu, ukamguse kwa mkono wako ulio hodari katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu Mungu uliye hai. Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu unayeweza. Hakuna umesema kwako lisilowezekana. Yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Nasi tunaamini Mungu, wewe upo, uturehemu kwa jina la Yesu, kwa damu ya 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 Yesu.
Mage, Mage, Mage,
Mage, Mage.
Samahani binti yetu.
Mage, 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 Mage,
Samahani Mage.
Poleni sana, poleni sana. Mama, pole sana, pole sana. Pole sana, pole sana. Pole sana.
Jamani, jamani.
Oh. Oh.
Samahani Mage, jamani. Samahani jamani Mage.
Poleni, poleni, jipeni moyo, jipeni moyo. Mungu. Poleni sana. Basi nimeona ni vema kuja siku hii ya leo tena kuwatia moyo na kusoma neno la Mungu na kuwafariji kwa ajili ya msiba uliowapata. Poleni sana. Basi ngoja nimshukuru Mungu alafu niombe pia kwa ajili ya neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi ngoja niombe kwa ajili ya neno la Mungu. Mungu, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya familia hii ya Mama Mage. Ninakushukuru kwa ajili ya kuwatunza na kuendelea kuwafariji. Tazama, nimekuja kuleta neno lako la faraja kwa ajili ya familia hii. Ukae faraja katikati yao. Ninaomba kwa ajili ya neno hili likawafariji. Katika jina la Yesu nimeomba na kukushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunalo neno la Mungu zuri wakati huu mzuri ambalo tutaenda kujifunza kwalo.
Neno la Mungu kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 3 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa maana ya jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwanae ulimwenguni ili kuuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hatahukumiwa, asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwanae. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimekuja kuwafariji, lakini neno la Mungu hili ni faraja kwa ajili ya familia hii au familia yako Mama Mage, kwa ajili ya kukufariji. Lakini kumbuka kwamba Mungu ni pendo. Mungu anakupenda hata wewe. Mungu amempenda Mage, lakini pia wewe inawezekana ulikuwa sababisho kwamba Mage kuondoka kabla ya wakati wake. Kwa hiyo kitendo hiki kwamba Mungu inawezekana hajapendezwa, lakini inawezekana pia Mungu anataka wewe umpe maisha yako Yesu ili uendelee kumwamini kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu amesema hivi, Mungu ni pendo. Kwenye maisha yako Mungu akawe pendo, lakini pia umwamini Yesu. Ukimwamini Yesu hautakuwa tena na mambo kama hayo. Hautaamini mambo ya ushirikina wala uganga, lakini utamwamini Yesu na kumpa Yesu maisha yako na akakuongoza katikati ya familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo umwamini Yesu. Ukimwamini Yesu kwenye maisha yako, hayo yote yataondoka. Hautamtegemea mwanadamu, maana umemtegemea mwanadamu, umeua mtoto wako. Umeona? Kwa hiyo nitoe nafasi kwa yoyote, sio tu kwa Mama Mage, kwa nyinyi nyote ambao nimekuja ili muone kwamba ni nafasi ambayo imekubalika machoni pa Mungu kwamba leo mpe Yesu maisha yenu. Je, ni wangapi wako tayari kumpa Yesu maisha yao? Ni nafasi tu ya mtu yoyote, mtu yoyote tu, ili twende kuomba kupitia neno hili fupi, twende kuomba pamoja na nyinyi kwamba mimi nimekubali kumpa Yesu maisha yangu basi. Lakini kumbuka kwamba Mungu ni pendo kwenye maisha yako. Anasema atakayemwamini amekwisha kuokolewa, lakini asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakulitaja, hakulipenda na kuliamini lile jina la Yesu. Karibuni sana, karibuni, karibuni kwa yoyote ambaye anahitaji kumwamini Yesu na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, basi karibu ili tuweze kuomba pamoja. Amina. Basi piga magoti tu hapo tuombe. Amina. Umefanya uamuzi mzuri kwamba umekubali kuongozwa na Yesu kwenye nyumba yako. Kwa hiyo nitaenda kuomba na wewe Mama Mage ili uendelee kuwa na Yesu moyoni mwako, lakini pia Mungu ataendelea kukutunza na familia yako. Ngoja niombe. Nimshukuru Mungu kwanza, halafu nitakuongoza maneno. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya Mama Mage. Asante kwa ajili ya kumtunza na kuendelea kuwa pamoja naye. Asante kwa ajili ya neno lako. Umesema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata Mama Mage akampenda. Mungu, ninamwachilia mikononi mwako. Asante kwa ajili ya Mungu kukata shauri ili Mungu akakuishie maisha yake yote. Namwachilia mikononi mwako, neema yako ikamfunike. Ninamwachilia kwa sababu amekukubali Yesu, nami naachilia maisha yake kwako katika jina la Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa upendo wako, maana umenipenda.
Nakushukuru kwa upendo wako, maana umenipenda.
Ninasogea kwako kwenye kiti chako cha rehema, ninaomba toba, unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Ninasogea kwako kwenye kiti chako cha rehema, ninaomba toba, unisamehe, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, ninakuja kwako jinsi nilivyo, ninaomba unisamehe kwa yale niliyoyafanya yote, iwe kwa matendo au kwa maneno, ninaomba unisamehe.
Bwana Yesu, ninakuja kwako jinsi nilivyo, ninaomba unisamehe kwa yale niliyoyafanya yote, Iwe kwa matendo au kwa maneno, ninaomba unisamehe, ninaomba toba, unirehemu, nakuja kwako, ingia ndani mwangu, ukafanye makao kwenye maisha yangu, niendelee kukuamini na kukutumaini wewe na kukutumikia.
Ninaomba toba, unirehemu. Nakuja kwako, ingia ndani yangu, ukafanye makao kwenye maisha yangu, niendelee kukuamini na kukutumaini wewe na kukutumikia. Ninaomba hayo katika jina la Yesu.
Ninaomba hayo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Hongera sana kwa kumwamini Yesu. Hongera sana. Mungu akutunze, Mungu akubariki sana. Umefanya uamuzi mzuri sana. Mungu ataendelea kukufariji. Umesikia mamage? Usiogope wala usilie. Yesu anaenda kukufuta machozi yako. Mungu akubariki sana. Amen.